Dada samani.
Bila samani mdogo wangu.
Shikamoo.
Marahaba.
Samani dada, nimekusimamisha hapa, kuna kitu nataka nikwambie. Ile familia unayoendaga kwa kina John kutembea pale sio salama kwako,
Kivipi yani?
kwa sababu kwenye ile nyumba kuna mchawi na mchawi mwenyewe ni yule binti. Kwa nachokushauri mimi dada yangu, ungeacha kwenda pale, usije ukaliwa nyama. Mimi nilikuwa nimekusimamishia hicho tu dada yangu, kwa heri.
Samehe sana Mchilo, sikuwa na jinsi, na ndio maana ilinibidi nitumie njia hii.
Wewe ni nani na hapa ni wapi?
Mimi ni Mishi na hapa ni nyumbani kwangu.
Na kwa nini mimi niko hapa?
Uko hapa kwa sababu bosi wangu anahitaji uchukue madaraka yote ya marehemu mama yako, na vile vile ameniambia nikwambie ukweli juu ya kifo cha mama yako, yaani inamaanisha mtu aliyemuua mama yako.
Hilo ndio la umuhimu zaidi. Naomba uniambie sasa hivi ni nani alofanya huo upuuzi, ili na mimi niende nikamuue. Niende nikamuue sasa hivi kabla damu yangu haijapoa.
Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo? Karibu kae.
Asante mama mdogo. Nilikuwa natoka nyumbani, kuna mtu naenda kumuona. Nimekuona, imebidi nije kukusalimia. Mama mdogo, John yupo nyumbani? Maana nampigia simu hapatikani.
Mimi nilikuwa nimeenda kupeleka hela mchezo. Kwa hiyo nilivyorudi nikamkuta Skola peke yake. Kwa hiyo kuhusu John sijajua ameenda wapi. Hivyo yupo Skola na mdogo wake huko nyumbani. Japo sijajua kama John atakuwa amerudi au la. Ila Skola na mdogo wake wapo nyumbani.
Ah, maana nitaka nipite na wenyewe niwasalimie. Alafu mama mdogo, kuna kitu nataka nikuulize, ila nakuomba usikasirike mamangu, ni kitu ambacho nimepita nimekisikia huko nje. Kila nikija nyumbani kwako kuna watu wananiambia kuwa ile familia kina John unayoenda sio watu wazuri, hasa hasa yule binti yake wa kike sio mtu mzuri. Mama, labda ushawahi kusikia hizi taarifa zinazozungumziwa mtaani kuhusu binti yako kuwa sio mtu mzuri?
Sawa, ila mama, unapoenda huko chunga mdomo wako, maana ukienda kuongea kitu kuhusu mimi utakuwa umejichimbia kaburi lako mwenyewe. Si mwingine ni ndugu yako Dekani.
Na amefanya hivyo kwa sababu anataka amiliki mali yeye na ndugu yake. Hivyo baada ya kuona wewe umeondoka Morogoro na mama yako alivyoamua kufuatilia hilo swala, alichoamua yeye ni kumuua mama yako ili mali zibaki kwake yeye na kaka yake, na wewe usiambulie chochote.
Amefanya kosa kubwa sana huyo mpuuzi, ambalo atalijutia mpaka atakapofika kaburini kwake. Nitachukua nafasi ya mama yangu, ila kwanza nahitaji silaha ili nikamalizane naye huyo mbwa.
Sawa, silaha nitakupa, lakini kwa sharti hili moja, kuwa nayo makini.
Usijali, nipatie hiyo silaha.
Hapana mwanangu, sijawahi kusikia maneno kama hayo. Pengine tu ni chuki za wanadamu, maana majirani wengine hata hawapendani. Kwa hiyo mi nahisi tu ni vile wanamchukia kwa sababu anafanya vizuri shuleni. Alafu pia kingine, mimi Skola sijakaa naye na wala hata simjui vizuri. Kwa hiyo alikuwa anakaa kwa shangazi yake. Labda nitajaribu kumfuatilia, ingawa simjui vizuri kwa sababu amerudi juzi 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 tu hapa. Kwa hiyo sijakaa naye hata mwezi wenyewe hajafikisha.
Basi mama, nikushauri kitu, chunguza mwenendo wa binti yako. Kama maneno yanasemekana ni kweli, utajua.
Kwa hiyo nitajitahidi kukaa naye, labda nimwangalie, lakini mi sidhani kama kuna kitu kama hicho.
Basi mi ngoja niende mamangu.
Sawa mwanangu, karibu tena. Mungu wangu, hivi taarifa za kuhusu binti yangu ndo zimeshasambaa kiasi hiki mpaka majirani wanajua? Hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Itabidi niongee na mchungaji, yaani itabidi nimtafutie mchungaji niongee naye.
Tayari nimeshamjaza sumu na ameshaamini moja kwa moja kwamba kaka yake ndio amehusika na mauaji. Hivyo basi, mkuu, tuache wauane wao kwa wao, alafu sisi tutamchukua mmoja atakayebaki ili aweze kutufanyia kazi yetu.
Kwa hiyo sasa hivi kazi yangu iliyobaki mkuu ni ipi? Sawa mkuu, nimekuelewa. Acha niwafuatilie.
Ah, mdogo wangu, hii ni kama bahati yani kukutana na wewe, kwa sababu kwa wema ulionifanyia siku ile ilipaswa ni kushukuru, lakini sikuweza kukuona tena. Kwa hiyo kukutana na wewe hapa ni bahati sana. Niseme tu asante sana mdogo wangu, kwa sababu uliponielekeza siku ile sikufanikiwa kukutana na yule mtu, niliambiwa ametoka, ila bahati nzuri ndio kawa mwanzo mzuri wa kumfahamu mwanamke wake, maana wakati yule dada ameniambia ametoka Elia, muda kidogo yule dada alikuja. Nilivyojaribu kumuuliza pia yeye akasema ni mpenzi wake. Kwa hiyo ikawa mwanzo mzuri wa mimi kumpata mtu ambaye nilikuwa namtafuta. Kwa hiyo niseme tu asante, asante sana na hongera kwa moyo wako mzuri. Unaonekana una moyo mzuri sana.
Wewe ndio unaniona mimi na moyo mzuri, ila kuna wengine wananiona mimi na roho mbaya. Kama nikwambie kitu, kuna watu wanajua mimi nina roho mbaya sana, ila wao ndio wananichokoza.
Ah, nikwambie kitu kimoja mdogo wangu, katika hii dunia usishangae kuona ubaya kwa mtu ambaye uliambiwa ni mzuri, na wala usishangae kuona uzuri kwa mtu ambaye uliambiwa ni mbaya. Hiyo hutokana na vile ambavyo uliishi na yule mtu. Kwa hivyo acha waendelee kukuona una roho mbaya, lakini kwa mimi, kwa wema ulionifanyia na kuona una moyo mzuri sana. Kwa hiyo cha kushauri ni kwamba mdogo wangu, katika maisha yako yote ishi vile ambavyo unaona ni sahihi, ikiwa tu humkosei Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna kitu utakifanya katika ulimwengu huu mwanadamu akalizika nacho. Hilo ndo la muhimu. Unaitwa nani?
Naitwa Choli.
Chori. Acha niseme asante sana kwa wema ulionifanyia siku ile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akipenda tutaonana tena wakati mwingine. Sawa mdogo wangu?
Sawa.
Kuna mtoto amekuja amesema unaniita.
Ndiyo, nimemwagiza aje akuite huyo mtoto kwa sababu nimekuletea simu yako, kwa sababu nimekuja kugundua ya kwamba hukuwa unajua kama mpenzi wako Elia anafanya kazi kama hii. Hivyo mimi huwa sidhulumu watu ambao hawana hatia. Kwa hiyo nimeona nikibaki na hii simu sina cha kumjibu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Nikaona nikuletee simu yako hii hapa, ila naomba nikushauri kitu kimoja. Jitahidi sana Aneti kuwa unachunguza mahusiano yako kabla hujayaingia.
Unamaanisha nini unavyosema hivyo?
Namaanisha hivi, unapotaka kuingia katika mahusiano na mwanaume, kwanza mchunguze, ujue mwenendo wa tabia yake au afya yake. Unajua kizazi cha sasa hivi wengi wanazaliwa wakiwa na magonjwa. Kwa hiyo umri wa mtu au mavazi ya mtu yasikushawishi ukaamini ya kwamba yule mtu ni salama kwako. Maana ya kukwambia umchunguze, pengine anaweza siwe na magonjwa, ila anaweza akawa mwizi, jambazi au tapeli. Hivyo basi Nakushauri sana kwa sasa, unapotaka kuingia kwenye mahusiano na mwanaume, kama nilivyokuambia awali, jitahidi tu kumchunguza. Unajua mabinti wa sasa hivi kuna muda mnakuwa na wanaume maybe mnawaita siku hizi masponsa, kwa kuamini kwamba ukiwa na sponsor wako atakusaidia, atakuhudumia, utafanyaje. Ni sahihi, wanafanya kama mnavyosema nyinyi, lakini kuna muda mwingine hao masponsa ambao nyewe mnawaita masponsa, kufanya ngono na kila mwanamke kwao ni ibada. Sasa wakati wewe unafurahia huduma zake, kumbe yeye mwenzako yupo katika kukamilisha maagano aliyoyaweka baina yake yeye na sheitani. Hivyo basi, wakati unafurahia anavyokupeleka out, na yeye muda huo anafurahia, wewe unamuingizia kitu ambacho yeye alikihitaji, na maanisha pengine anakutumia wewe kama sehemu ya yeye kukamilisha ibada zake. Hivyo basi, ushauri wangu mimi, jitahidi sana kumchunguza mwanaume kwa sasa ukiingia naye katika mahusiano, maana dunia inapoelekea sio pazuri. Hiyo ndio ilikuwa maana yangu ya kukwambia kwamba huwa unawachunguza watu kabla hujaingia nao kwenye mahusiano. Sitaki kukwambia Elia ni nani, ila kama utatuliza akili na kumchunguza utamjua ni nani.
Mimi nimekuelewa, ila huwa watu wanasema ukimchunguza sana bata huwezi ukamla.
Aneti, mimi naamini aliyesema hilo neno ni mpumbavu mmoja tu ambaye pengine aliumizwa huko na mwanamke wake akaamua kutumia hiyo kauli kama sehemu ya kujifariji. Ni bora umchunguze huyo bata, ugundue ana uchafu, umsafishe kama unasafishika. Kama hausafishiki umtupe, kuliko kula bata pasina kumchunguza, kumbe ana uchafu ndani yake, alafu akuletea magonjwa katika mwili wako. Uwe na siku njema. Simu yako hii hapa.
Kwa hiyo ulijiona mjanja sana, si ndio? Na ulijiona mwenye akili Dekani, eh? Na mimi nilijua tu kama unanidanganya. Kwa hiyo nadhani kipindi unafanya upuuzi wako hakuna mtu aliyekuona, eh? Au kisa mimi nilikuwa mbali udhani sitojua ukweli, eh?
Sijakuelewa Mchilo, unamaanisha nini?
Dekani, uelewi nini hapa? Uelewi kama ndio umehusika na kifo cha mama yangu, alafu nasingizia watu wengine?
Hao waliokuambia hicho kitu wao ndo wahusika wakuu wa hilo jambo, namaanisha wao ndo wamemuua mama yako na wala sio mimi.
Umejua nani kaniambia, eh? Kwamba hii inamaanisha moja kwa moja kwamba wewe ndio umehusika na kifo cha mama yangu. Uliniambia nimtafute na nidili naye aliyemuua mama yangu, na nimemtafuta, nimempata mhusika aliyehusika na kifo cha mama yangu ambaye ni wewe Dekani. Sasa sali sala zako za mwisho.
Mchilo, fikiri kabla ya kutenda. Siku zote huwa nakwambia jifunze kutumia akili na sio hasira. Unaona kama hapo ulipo sasa hivi unaongozwa na hasira na wala sio akili yani.
Bado unanitusi? Unanitusi Dekan? Una sekunde 50 tu ya kusali sala zako za mwisho.
Nisikilize Mchilo, mimi sijahusika kabisa na kifo cha mama yako. Kama ningekuwa na nia ya kumuua mtu, basi ningeanza kukuua wewe, lakini sikuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hata kwa mama yako mimi nilinyoosha tu mkono wangu, lakini sikumuua. Waliomuua ni watu wengine, na mimi nilikuwa nikiwatafuta, mwisho wa siku nikawajua. Kwa hiyo nielewe, hebu tukae chini nikwambie ni wakina nani waliohusika na jambo hilo, na wala sio mimi. Mimi sijaua mtu.
Dakika 50 nilizokupa zimeisha. Sasa Dekan, pumzika kwa amani.